Cross examination inaendelea ambapo Katuga ameendelea kumfanyia cross examination Tundu Antipas Lissu. Lissu akasema hiyo section haipo, lakini kifungu cha 10 sehemu ya pili ipo. Katuga akaendelea akasema tutakesha hapa. Lissu akasema nimekaa mwaka na miezi 5, naogopaje kukesha na wewe hapa? Katuga akacheka akasema haya, twende kwenye mepesi. Wametumwa na Wambura na Kingai, ulisema hivyo si ndio? Lissu akasema ndio, nimesema hawa akina Wambura kuwa wamenionea muda mrefu. Katuga akasema kwa hiyo wametumwa si ndio? Umesikia au umejuaje? Lissu akasema wamesema kwa maandishi wenyewe. Wameniprosecute kwa muda mrefu sana. Walioamuru nikamatwe ni Kingai na Wambura. Wamesema kwa sababu ya maandishi yaliyopo mahakamani. Katuga akasema umewataja kama mashahidi wako akina Wambura na Kingai? Lissu akasema ndio. Katuga akasema kumbe ni wema. Lissu akasema nimewaita waje waseme ukweli tu. Habari ya wema au sio wema ni mengine. Najua wewe huwezi kuwaleta, wataletwa na mahakama. Watu wakacheka. Katuga akasema ulisema wakati unakamatwa? Lissu akasema nilikamatwa. Wewe ambaye hujawahi kukamatwa huwezi jua nilikamatwa au vipi? Katuga akasema umejuaje? Lissu akasema wewe unawafungulia watu makesi ya uongo, utajuaje mambo ya kukamatwa? Katuga akasema ulisema waliokukamata hawajaja kwa sababu wanaogopa kuja kusema ukweli? Lissu akasema ndio. Katuga akasema dhumuni la preliminary hearing ni nini? Lissu akasema kupambanua masuala ambayo yalishabanishwa na ambayo hayabishaniwi. Yaani kupambanua masuala ambayo yanabishaniwa na ambayo hayabishaniwi. Katuga akasema je, wewe ulifanya hoja za awali? Lissu akasema ndio, nakumbuka. Katuga akasema unajua mambo ambayo hayabishaniwi yanatakiwa kuletewa proof? Lissu akasema ndio, sahihi. Katuga akasema je, ukamataji haukuwa na ubishani? Lissu akasema swala la nilikamatwa Mbinga ndio lilikuwa halina ubishani, lakini mengine yote yana ubishani. Katuga akasema kwa kuwa halikubishaniwa, wakati unawaambia waheshimiwa majaji kuwa hawakuletwa kwa sababu maalum, ulikuwa unataka waje kufanya nini? Lissu akasema Rugano mwenyewe kwenye maelezo yake alisema kuhusu ukamataji ulikuwaje. Kukamatwa Mbinga sio issue, ila ilikuwa halali au la ni jambo lingine tofauti kabisa. Huwezi kutofautisha mambo madogo hivi. Katuga akasema unasema ulitoa hotuba kwa watiania wa Chadema ile tarehe 3 mwezi wa 4 na ukasema ulitoa hotuba hii mbele ya waandishi wa habari. Lissu akasema ni kweli kabisa. Katuga akasema je, katika ushahidi wako wote kama umewaambia kuwa niliongea mbele ya waandishi wa habari kwamba wasipeleke kwa umma? Lissu akasema sikuwaambia kabisa, niwaambie ili iweje sasa wakati nilitaka iende kwa umma? Katuga akasema ulitaka iende kwa wananchi, si ndio? Lissu akasema sana tena sana nilitaka iende, ilikuwa ni habari muhimu sana. Katuga akasema ulitaka hotuba yako isambae kwa wananchi? Lissu akasema ni kweli kabisa. Katuga akasema je, ulisema utatoa mipaka kuwa ulisema ulitoa mipaka kuwa ulitoa mipaka? Lissu akasema sikutoa mipaka. Katuga akasema ulisababisha au uliruhusu? Mheshimiwa Lissu akasema sikuruhusu mimi. Katuga akasema P17 alisema walifanya live streaming na kama maneno hayo ya tarehe 3 mwezi wa 4 uliwapa prior, yani kabla, si ndio? Lissu akasema sikuwapa kwa sababu sikuzungumza nao. Katuga akasema wangejuaje unaenda kuzungumza nini? Lissu akasema unataka niseme walikuwa hawajui? Itakusaidia nini sasa? Ndiyo, walikuwa hawajui nitaenda kuongea nini. Katuga akasema kwa kuwa hawakuwa wanajua, nitakuwa sahihi nikisema hayo maneno kuwa tunaenda kukinukisha, tunaenda kuzuia uchaguzi, walikuwa hawajui kabisa, si ndio? Lissu akasema sahihi. Katuga akasema mashahidi wa jamhuri walikuwa wanasema ulikuwa umevaa kombati. Lissu akasema walisema ndio. Katuga akasema kuna sehemu ulikanusha kuhusu matumizi ya utambuzi wa appearance yako siku hiyo uliokuwa umevaa. Lissu akasema ninakanushaje vazi rasmi la Chadema? Ni vazi langu. Katuga akasema kwa hiyo ulivaa hiyo siku, si ndio? Lissu akasema sahihi kabisa. Katuga akasema nitakuwa sahihi mashahidi wa jamhuri wakikutambua kwa usahihi, yani kama mashahidi wa jamhuri walikutambua kwa usahihi kwenye hiyo video kwa kuvaa nguo hizo. Lissu akasema mashahidi wa jamhuri wananifahamu kabisa siku zote. Katuga akauliza unajua akili nyingi sana, nijibu, unatumia sana akili nyingi sana, hebu nijibu swali. Lissu akasema kweli akili ninazo. Katuga akasema turudi kwenye masuala ya wanasheria sasa. Unaijua principle ya constructive possession, unaifahamu si ndio? Lissu akasema siifahamu, labda niambie. Katuga akasema kwamba mtu anaweza kukutwa na kitu ambacho hana lakini amekihifadhi kwa mtu fulani. Lissu akasema hii inawezekana ndio. Katuga akasema unajua case laws, unajua kitu kinachoitwa constructive publication, kwamba una knowledge na control, si ndio?
Lissu akasema sasa mimi sikuwa na control ya publication hiyo ya Jambo. Watu wakacheka. Huyu Katuga anapitia wakati mgumu sana. Majibu ya shahidi utadhani yeye ndio wakili anamuuliza. Watu wakawa wanacheka mahakamani. Katuga akasema nani alisababisha publication? Lissu akasema ni PW17. Hakuna aliyemlazimisha kufanya publication, angeweza kuamua asipublish. Katuga akasema P17 alisema kwamba tulipaswa sisi kupitia wewe. Lissu akasema sasa tatizo nyie serikali mnasema nilipublish mimi wakati shahidi wenu alisema alipublish wao kupitia mimi. Huoni shida ipo hapo wewe au huoni kabisa shida? Naomba nikae, mvua ya maswali ni kubwa. Watu wanacheka. Mheshimiwa Lissu anakaa, hajapoteza tabasamu lake na bado anatabasamu. Katuga akasema ukitoa hotuba kila mtu ana haki ya kuitafsiri, si ndio? Lissu akasema kweli. Katuga akasema maneno kwamba tutazuia uchaguzi, kila mtu ana haki ya kuzuia kwa kadri atakavyoona. Kuvuruga uchaguzi si kila mtu atavuruga anavyoona yeye inafaa, si ndio? Lissu akasema kila mmoja abebe mzigo wake, hiyo sio kazi yangu. Katuga akasema unakumbuka P3 alisema nini? Lissu akasema P3 ni nani? Wewe sema ni PW ngapi? Huyo P3 wako sana. Mimi simjui huyo P3, huyo P3 ni wako. Katuga akasema PW13 unakumbuka anasema walipanga kurushia watu mawe na kuzuia uchaguzi? Lissu akasema alisema ndiyo, hayo ni yake. Katuga akasema uchaguzi upo kisheria. Lissu akasema ndiyo, lakini uchaguzi sheria zake zinasimamiwa na tume. Katuga akasema je, kuwarushia mawe na kuwapiga watu ni uvunjifu wa amani? Lissu akasema sio tu amani, ni uvunjifu wa sheria pia. Katuga akasema hiyo mihimili mitatu nani ni custodian wa amani? Lissu akasema ni jeshi la polisi, wako chini ya serikali. Katuga akasema unapotishia kuivunja amani, hivyo vitisho huwa vinalengwa kwa nani? Lissu akasema swali lako ni la hovyo sana. Katuga akasema unapotishia unakuwa umemlenga nani? Lissu akasema nikimlenga huyu bwana anayemuongelesha Dr. Nshara kuwa nimekimtishia ninakuwa nimelitishia jeshi la polisi? Hapana. Katuga akasema waheshimiwa wameelewa, tuache. Lissu akasema lazima wawe wameelewa, nafikiri sio vilaza. Katuga akasema kwenye hayo maneno kwamba mtazuia uchaguzi ulisema itakuwa kidemokrasia. Lissu akasema ungereta masaa matatu yote ya hotuba ungeona hiyo demokrasia. Katuga akasema upo tayari ikuamini unachokisema hiyo video uko tayari tukuoneshe? Lissu akasema umeleta takataka mahakamani, mahakama ikakataa. Mimi siwezi kuwasafishia takataka zenu, mlileta mambo kienyeji yakakataliwa. Katuga akasema kwa hiyo uko tayari tuyalete? Lissu akasema mngeleta wenyewe, mimi nitaitoa wapi hiyo video hadi niwaletee? Katuga akasema sasa iambie mahakama demokrasia unayoifahamu wewe, kila mtu ana haki ya kufanya anachokiona kinamfaa, kwamba siku ya kupiga kura aende anayetaka na asiyetaka aende. Je, ni sahihi? Lissu akasema demokrasia yangu mimi inasema kuwa ukiwa hutaki jambo chukua hatua kulizuia kwa njia halali, ndio maana maandamano yameruhusiwa kisheria. Katuga akasema demokrasia ipi hiyo? Lissu akasema katiba inasema ukifanya maandamano na kuzuia uchaguzi ni demokrasia kabisa. Niambie wapi sheria imekataza? Katuga akasema haya sawa, we mjanja. Katuga akasema katiba ndio imekupa mamlaka ya kufanya kuzuia. Soma ibara ya 30 kwamba huwezi kutumia haki yako ya kuzuia haki ya mtu mwingine, si ndio? Lissu akasema kwanza nimesema kufanya fujo sio kosa lililopo mahakamani, na katiba sio ibara ya 30 pekee, ziko ibara nyingi sana humo. Katuga akasema haya maswali hayana nia yoyote mbaya, si ndio kaka yangu? Lissu akasema umenishtaki kwa uhaini, unasema maswali yako hayana nia yoyote. Hivi wewe vipi kweli wewe? Watu wakacheka. Katuga akasema tuendelee au tuishie hapa shahidi? Lissu akasema unaniomba ushauri mimi? Mnyonga na mnyongwaji tushauriani nini? Cross examination inaendelea kwa mvutano na ucheshi. Lissu anadumisha udhibiti na majibu yake. Katuga anajaribu kuunganisha Lissu na Wambura pamoja na Kingai na kumuonesha kuwa alitaka hotuba yake isambazwe, kutumia dhana ya constructive publication na kumuoji kuhusu tafsiri ya maneno yake pamoja na demokrasia. Lissu anajibu kwa kusisitiza hati zilizopo mahakamani, kwa kutofautisha kati ya ukweli wa kukamatwa na uhalali wake, na pia kwa kukataa kuwa na control juu ya publication ya Jambo TV, na pia kusema kila mtu abebe mzigo wake na kutetea maandamano kama njia halali ya kidemokrasia. Hii ni sehemu yenye nguvu sana kwa upande wa utetezi. Lissu anageuza maswali mengi kuwa fursa ya kuimarisha msimamo wake. Lissu anaendelea kushikilia kuwa PW17 pamoja na Jambo TV ndio walifanya usambazaji na yeye hakuwa na control.
Kila mmoja abebe mzigo wake ni kauli muhimu, anajitenga na matendo ya watu wengine. Anasisitiza kuwa katiba inaruhusu mikusanyiko na ndiyo maana maandamano kama njia ya kupinga. Lissu anatumia ucheshi na changamoto, mnyonga na mnyongwaji tushauriane nini, kudumisha udhibiti wa mahakama. Kwa ujumla, cross examination inaendelea kumpa Lissu fursa ya kuimarisha hoja zake badala ya kuzoofisha. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya cross examination ya Tundu Lissu na utetezi bado unaendelea. Lissu anajibu maswali yake vizuri na kwa ujasiri kabisa.